Utopolo, mnamaliza ligi bado mechi moja tu dhidi ya Mtibwa Sugar. Hivi unadhani mtamaliza mkiwa unbeaten na mtaweka historia ya aina gani ya duniani tuseme?
Kwanza tunataka tumalize ligi kwa kishindo. Kama unavyoona siku ile na wale wagoso wakae ndugu yake na wale Simbilisi. Tumemgaragaza pale Simbili nani yule Coastal Union. Tumemgaragaza, tumetangaza ubingwa kwa magoli matatu, yani kila point na goli lake. Unaona bana? Kipindi hicho Simba sasa baada ya ule usiku kuona Yanga tayari kashatangaza ubingwa, Simba anatamani kusema huyu Coastal Union kanunuliwa na Yanga, lakini Simba mwenye huyo huyo sasa akikumbuka kile kichapo alichokipata Mwanza kule akaona da, nikisema Coastal Union kanunuliwa basi na mimi Mwanza nimenunuliwa, ndio maana Simba anabaki na kigugumizi. Kwa unaona ni jinsi gani? Haya, tukasema okay, kama mnaona huyu Coastal Union nimemuonea bwana, sasa leta askari pingu. Kama unavyoona akwambia ti sheria bila shuruti. Lakini mwisho wa siku mwananchi akasema mimi ni raia huru ambaye natembea muda wote, ni mtu wa amani, yani sio mtu wa kuibaiba, sio mtu wa kukaba. Mimi nina amani zangu, mimi siwezi kutia shuruti.
Kwa hiyo naamini mnamaliza mkiwa unbeaten.
Nimekwambia tumemgaragaza, tumetangaza ubingwa kwa Coastal Union, tumekuja kuongezea point ambazo hazina hata kazi mpaka sasa hivi na polisi tunakwenda kutangaza kuchukua. Oh, jamani, Mtibwa mimi anisumbui, Mluguru mlima miwa mvuna miwa anisumbui mimi. Na mgaragaza siku ya Jumatano kwa goli zisipopungua 4. Hayo sasa yanakuwa ni mazoezi, ninakuwa nina point, nikimgonga Mbeya City ninakuwa na point 7 zina kazi. Na mgaragaza Jumatano Mtibwa Sugar ninakuwa na point 10 ambazo zina kazi, nitaweza nikamgea hata Simba ashinde nazo, maana mimi nitakuwa sina kazi nazo.
Sawa.
Baada ya hapo mimi tayari niko kamili gedo. Tarehe 20 hiyo hiyo na 9 ninapomaliza mechi yangu, tarehe 30 jeshi la anga linaondoka kule Arusha kwenda kumshughulikia
Kabla tujaelekea Arusha, wakati msimu unaanza nilishawahi kufanya mahojiano na wewe, ukaniambia kwamba msimu huu bana tukikosa kombe la ligi kuu mimi naacha kushabikia Yanga, narudi zangu Iringa Uheheni huko kwenda kukua msemaji wa timu fulani huko Iringa. Ni moja ya vitu ambavyo uliviongea na tayari limetimia. Vipi, ulishaona mbali kwamba lazima tuchukue au kuna kitu gani kwa kinakupa wewe uaminifu kwamba lazima mtachukua ubingwa?
Mimi kwamba kitu ambacho nilikuwa najiamini kwamba Yanga mwaka huu lazima ibebe ubingwa, na isipobeba ubingwa narudi zangu Iringa kugema Ulanzi kwenda kulima kule, na afu naweza nikaenda kuhamasisha timu yetu ya Lipuli iweze kupanda ligi kuu, unaona eh? Sasa mimi nilichokuwa nakiangalia, kwa sababu najua kuna vitu vingine mtu ukiwa unamsema sema sometimes unaona aibu. Moja kati ya watu ambao wanagonga hip hop zinawalenga viongozi wa Yanga, waamke waamke waamke, kwamba hao Simbilisi wanatuchezea mchezo mchafu. Amkeni, acheni kuvaa suti, fanyeni kazi. Anapokanyaga Simba na wewe pakanyage tena, ikiwezekana kabla hajakanyaga huyo Simbilisi, wewe kanyaga. Nikawa naamsha viongozi wa Yanga mswaziku kweli, Msoro kana acha nani suti pale kwenye klabu ya Yanga, anatoka na shati tu, alafu shati lenyewe vifungo vya hapa ameviachia, kwamba nipo sasa vitani, twende kazi. Kama unavyoona mpaka sasa hivi zile hip hop nilizokuwa napiga zile wamejirekebisha, na unaona wameleta kikosi bora, wachezaji wazuri, uongozi umeshikamana. Ni kama nilivyosema kwamba Yanga bila malumbano huifungi miaka buku. Yanga bila mgogoro ubingwa mapema, kama unavyoona tumetangaza ubingwa, bado mechi karibu 5 4 mbele huko. Kisa nini? Kupiga hip hop za kuamsha. Unajua hip hop, unajua taarabu unaimba huku umelalalala, singeli unacheza hivi, lakini hip hop yani ikipigwa ule mziki unaitwa B52, lazima umfikie mtu na kumlenga na kusema da, bwana Mashaka Kapingo Muheo ji hip hop alotupiga. Ngoja tuamke. Kama unavyoona Yanga mpaka sasa hivi hajapoteza pointi, lakini unaona wenzetu wale sasa mpaka dakika hii washagalagazwa, limegalagazwa Mbeya, limegalagazwa na Wahaya, limetoa sare za kutosha. Unaona bana, na mimi mwenyewe nimeligaragaza kuingia kwenye fainali la FA, lakini unaona kilichomkuta kwa dakika ya 7 baba limepigwa bonge la kombola.
Unamuita nani? Mbona sijasikia unamuita nani?
Simbilisi.
Kwa nini Simbilisi?
Ala, Simbilisi siku zote hana mwendo. Si unaona mwenyewe hata kwenye klabu bingwa kule baba kutupigia misimu mingapi, mitatu miwili ile. Eh bwana, si unaona mwaka huu baba we wamemgudulia mbali mechi moja.
Akadondoka kwenye vidudu. Kwa wakati kipindi hicho tulikuwa wote form 4, kumbe lile cha kubanga cha kubanga na lenyewe likawa linabeba na madaftari ya chekechea. Sasa likaguduliwa kule kwenye tumeguduliwa wote kwenye form 4, likadondoka kwenye chekechea. Na kama unavyojua chekechea nyuma hamna darasa baba, wakaligudulia mbali na kwenye nani kwenye FA. Sasa walivyokuwa na bahati mbaya walifika robo finali kwenye FA, basi zile hela ambazo walikuwa wanategemea labda wangeweza kusajili, mama yangu kilichowakuta wale watoto wameenda kutia moto kule nani kule wapi kule walikocheza na Wasauzi. Wametia moto li uwanja la watu ambao wamepigwa faini. Ile mihela waliochukua kule kafu ikabidi irudi kule kule. Ndio maana unakuta sasa hivi sasa baada ya kupigwa na wame feelings head zimevurugika, wanatimuana sasa hivi. Sasa hivi unaona walimwaga Bwalia, wewe wakijere wakamwaga siji Pasco hawa. Nasikia si wanamwaga nani Manula. Ile mechi itakayofuata si watarudi hapa, nasikia wanamwaga yule nani Babla. Mechi inayofuata nasikia Mona yeye wanamwaga. Yaani sasa hivi wale hapo wanavyojifariji wale sasa hivi wanaita vimziki mziki vya singeli singeli ili mradi vya burudi ile cha kubanga cha kubanga washaishwa pose. Na tumana sasa hivi
Semaji anasema, semaji la CAF kutoka Simba linasema chuma kinatua.
kafu cha hiki chama cha
CAF Champions League.
wamesemaje kwanza?
Kocha anatua, kocha wa viwango, lakini pia usajili wa kishindo washaanza na Moses Phiri.
Yeah. Jamani mimi msinichekeshe mimi. Kwanza huyo mtu ambaye anaongea maneno hayo itabidi kwanza mchukue akampime feelings the head. Kwa sababu jamani juzi juzi hapa sijui yule nani yule baada ya kuondoka Kishingo akaja yule Teknolosi, akaja sijui yule mwingine nani. Huyu mwingine alokuja akampokea na mbwembwe hapa airport wakasema kwamba amefundisha Real Madrid bana we. Juzi unaambia amemtimua na mikoba mifurusa amekuja kumvurumisha na sijui aliondoka hapa sio aliondoka na kimbinyiko Mbezi kule unaambiwa baada ya kupigwa na chuma kizito, maana unajua wale baada ya kupigwa na kile chuma ule umeme unaitwa grade ya taifa. Kwa amevurugika kisaikolojia wana timu wana sasa hivi akia Mungu. Na ndio maana sasa hivi ukitaka kujua habari za Yanga njoo airport. Ila ukitaka habari za Simba nenda Bunju kule utakuta na lima matikiti, utakuta na lakini mimi unaona kombe langu mimi linaishi linakaa benki.
Kwa hiyo
Kama unavyojua ulinzi wa benki muda wote full ngwamba, full ulinzi ndani ya nyumba. Anayeshughulika na mambo ya serikali kutunga sheria pale bungeni alomsamehe Feitoto alovamia mbuga za wanyama kwenda kumgaragaza simba na kumuua. Baada kipindi hicho wale askari nyamapori walikuwa wanamtafuta, lakini mwisho wa siku yule anayetunga sheria yule mama spika wa bunge alivyoangalia kwenye sheria ya mwaka 1952 ndani ya ibara ya 52 ndani ya kifungu nywi inasema kama mnyama akatoka Selous amekuja kwa raia kutaka kuzuru raia, wewe kama una kisu karibu na shoka karibu na bunduki karibu, wewe mbutue, kwa sababu unakuwa umejitetea. Kwa Faisali akasamehewa pale. Chico Ushindi na yeye Chico Ushindi alikuwa kwenye shughuli, alikuwa anasherehekea ubingwa, anapiga hizo tupu hizo. Askari amekwenda kumletea vurugu Chico Ushindi. Chico Ushindi alichokifanya ni kumnyang'anya askari ile pingu na kumvisha kwa, na Chico Ushindi alikuwa anatafutwa. Lakini sasa tunakwenda kwenye sheria hiyo hiyo ya mwaka 1972 ndani ya ibara ya 74 ndani ya kifungo nywi. Askari kama unakwenda kumbuguzu mtu ambaye anakula tupu hizo kwa kusherehekea ubingwa, sheria inakuruhusu mnyang'anye pingu, mpige pingu mwenyewe, mpeleke look up. Ndio maana uliona juzi askari tumempiga pingu pale, tumemweka.
mzee wa Utopolo.